Katika msimu husika najua naenda kucheza na mtu gani. Kwa hiyo mimi nachoshukuru pia hata wale ambao tunaomba waje kutusupport wanakuja kutusupport na wanajitoa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupewa mkwaju wa penalty kwa ajili ya kwenda kusawazisha then mwanze upya? Tunafahamu historia yako kukosa penalty.
Ilikuwa ngumu kiasi fulani, lakini timu si yangu bwana, hata nikikosa hakuna kunilaumu. Kwa hiyo nikachukulia kawaida tu ya.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani? Ushindani, lakini pia ongezeko la baadhi ya wachezaji, support ya Edo Kumwembe na Haji Manara safari hii.
Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu Kibwana naye alikuwa na timu nzuri katika msimu huu tofauti na msimu uliopita, na ndio maana ameweza kuleta upinzani uliokuwa bora. Lakini pia ni washukuru Haji Manara, Edo Kumwembe, ni watu ambao wamekuwa kutusupport sio leo tu, toka nyuma huko. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana vijana wao na tunaendelea kuwaombea waendelee kuwepo ili waendelee kutusupport tuweze kufikia pale ambapo sisi tunapahitaji.
Msimu huu goli 6 zimegoma kama msimu uliopita. Changamoto imekuwa nini hasa Diki?
Ndio maana nimesema pale kwamba msimu huu amejitahidi at least kuchagua timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo ninachomwomba hata msimu ujao akae awaze achague tena timu iliyokuwa nzuri, aje alete upinzani tuweze kushindana.
Nani ulikuwa una hofu naye kwenye kupiga penati dakika hizi za mwisho?
Mimi katika timu yangu nilikuwa sina na wasiwasi na mtu yoyote, wote mafundi. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika na kile ambacho anakwenda kukifanya.
James Tupatupa ni kocha wa namna gani, lakini pia burudani anayotoa?
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye amekuja sasa hivi anafanya vizuri na ni mtu ambaye anaweza kutia hamasa. Kwa hiyo mimi niliangalia vingi kutoka kwake. Niliona ni mtu ambaye ana ushawishi na ndio maana nikaanza kumchagua awe kocha wangu, na nashukuru nilivyopeleka ombi langu aliweza kulikubali na kuweza kuungana na mimi.
Una lipi la kumwambia Kibwana Shomari baada ya kushindwa kutamba kwa mara ya pili mfululizo?
Kikubwa ajipange vizuri katika msimu unaokuja, aweze kujiandaa, atengeneze timu iliyokuwa nzuri kama msimu huu, at least apambane apate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Neno kwa wadau ambao wamejitokeza kuwa support kwa mara nyingine tena, huu ni msimu wa 4 wanakuwa na nyie na support yao ni kubwa.
Sisi tunawashukuru sana, tunawashukuru sana sana sababu kimekuwa ni kitu kikubwa kwetu. Sisi pekee yetu hatutaweza, lakini sio wao tu, hata nyie waandishi wa habari ambao mmekuwa mkitusupport kuanzia mwanzo mpaka leo hii siku ya mwisho, tunawashukuru sana na tunaendelea kuwaombea, kwani bila nyinyi pia tunaamini jambo letu linaweza lisiende kwa ukubwa huo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hapo.
Jamani.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.